ربنا يا ربنا ربنا يا ربنا ربنا يا ربنا.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqina wala udwana illa ala dhalimin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Qala subhanahu wa ta'ala: Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Watazamaji wetu watukufu na wapendwa, tunawakaribisheni kwa moyo mkunjufu kabisa katika ukumbusho wa leo. Ukumbusho wa leo ni kumswalia mtumi wetu sallallahu alayhi wasallam, kumswalia mtumi wetu sallallahu alayhi wasallam. Kumswalia mtumi sallallahu alayhi wasallam ni ibada kubwa tukufu ambazo Muislamu hafai kughafilika nazo kila siku, kila siku, na thawabu zake, fadhila zake ni kubwa mno mbele ya Allah. Tumsikilize Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ambayo imenukuliwa na Imam Ahmad na An-Nasai na ikasahihishwa kwamba ni hadithi sahihi na Sheikh Al-Albani. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man salla alayya, yeyote atakayeniswalia mimi salatan wahida, swala mara moja peke yake, sallallahu alayhi ashara salawat, Allah anamswalia yeye mara 10. Na swala ya Allah kwa waja wake ni kama anavyomswalia Allah mtumi wake, inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Allah kumswalia mtumi ni kumsifia kwa malaika zake, ni kumrehemu, ni kumbariki na kumpatia kheri na neema nyingi. Na hivyo hivyo ikiwa sisi tutamswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mara moja, Allah anatuswalia sisi mara 10, anaturehemu, anatubarikia, anatuneemesha. Kisha wahata anhu ashru khati'ati, na Allah anamfutia yeye makosa na madhambi 10. Warafaa lahu ashru darajat, na anamnyanyua yeye daraja 10. Kwa hivyo mimi na wewe sisi Waislamu, fala taghfilu anis sala, tusiwe ni wenye kughafilika na hii swala ala nabii sallallahu alayhi wasallam, kumswalia mtume sallallahu alayhi wasallam. Na faida yake nyingine, litafuzu bihadha al-ajr al-azim watanalu shafaa, ili mwanzo tuweze kufuzu haya, kubarikiwa na Allah mara 10, kufutiwa madhambi 10, kunyanyuliwa daraja 10, na vile vile kupata uombezi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yaum alqiyama, siku ya kiyama. Faqad qala sallallahu alayhi wasallam, hakika amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadithi kama ilivyo katika Tabarani fil Kabir na hasanahu al-Albani, na Sheikh Al-Albani akasema ni hadithi iliyo hasan, hadithi iliyo nzuri. Man salla alayya hina yusbihu ashara wa hina yumsi ashara adrakathu shafaati yawm alqiyama, yeyote atakayeniswalia mimi mara 10 pindi kunapopambazuka na mara 10 pindi kunapoingia jioni au usiku, basi atapata shafaa yangu siku ya Kiyama, atapata shafaa yangu siku ya Kiyama, atapata uombezi wangu siku ya Kiyama. Angalia, unapata kheri hapa na kesho akhira. Na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ameonya hadithi ya Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, albakhilu man dhukirtu anhu falam yusalli alayya.
Hadithi ya An-Nasai, At-Tirmidhi, Ibn Majah, Ibn Hibban na Al-Hakim. Bakhili ni yule ambaye kwamba nitatajwa mbele yake naye hataniswalia. Allahumma salli wa sallim alayhi. Kwa hivyo kila siku, kila siku tuwe ni wenye kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na sala ambayo yeye mwenyewe ametufundisha. Kuna aina nyingi. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim ila akhiri, mpaka mwisho, na nyinginezo ambazo zimetajwa katika sunna. Na hasa ukiangalia tafsiri ya Ibn Kathir aya ya Suratul Ahzab sura 33 aya ya 56 ametaja aina nyingi ya jinsi ya kumswalia Bwana Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam. Na ukiangalia sifatu salatu nabi, sifa ya swala ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kitabu cha Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani ametaja hadithi karibu 9 ya jinsi ya kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Chagua ile ambayo unaona sahali na uwe unamswalia Mtume. Na vile vile tusiwe mabakhili. Mara nyingi katika darsa na katika khutba na katika darsa fupi au ndefu anatajwa Bwana Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, na sisi tunakuwa ni mabakhili kwa kutomswalia. Kwa hivyo jamani, tumswalieni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili tupate hizo faida hapa duniani na kesho akhera, na tusiandikwe katika daftari la Allah kwamba sisi ni mabakhili. Mpaka katika ukumbusho mwingine kutoka kwetu ni kusema subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.